DC Okashi atoa pongezi kwa halmashauri ya Chalinze kufuatia ukusanyaji bora wa mapato ya ndani, ambapo kwa kipindi cha mwezi Julai mpaka Septemba mwaka huu halmashauri ya Chalinze imekusanya shilingi bilioni 4.2 ambayo ni sawa na asilimia 27 ya makusanyo ya mwaka. Akizungumza katika baraza la madiwani halmashauri ya Chalinze, Okashi ametoa wito wa maelekezo kwa mkaguzi wa ndani kuendelea kufanya ukaguzi kila mradi wa maendeleo unapotekelezwa katika halmashauri na kufuata sheria, kanuni na taratibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye upande wa miradi ya maendeleo, katika kipindi hiki nimeweza kutembelea na kukagua miradi mbalimbali ya maendeleo inayotekelezwa kupitia fedha za mapato ya ndani, serikali kuu na fedha za wahisani, ikiwemo miradi ya elimu, afya, maji, miundombinu na utawala. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nichukue nafasi hii kuwapongeza sana kwa usimamizi mzuri wa miradi ya maendeleo inayotekelezwa kwenye maeneo yenu. Ni dhahiri utekelezaji wa miradi hii inaongeza imani kwa wananchi wetu na serikali yao. Hivyo niwaombe waheshimiwa madiwani na wataalamu kuendelea kusimamia vizuri miradi hiyo ili iweze kukamilika kwa wakati na kwa ubora unaotakiwa na thamani ya fedha ionekane. Pia kukamilisha miradi viporo ili iweze kutumika kama ilivyokusudiwa. Aidha, ninaelekeza mkaguzi wa ndani kuendelea kufanya ukaguzi kila mradi wa maendeleo unapotekelezwa katika halmashauri yetu na kuhakikisha miradi hiyo inaakisi thamani ya fedha na kutekelezwa kwa kuzingatia sheria, taratibu na kanuni. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika ziara yangu nimepita na niseme waheshimiwa madiwani wetu wanajituma sana. Kila miradi ambayo nimekuwa nikiipitia, kitu cha kwanza nilikuwa naomba logbook niangalie mahudhurio yakoje, viongozi wanapita kwenye ukaguzi. Lakini pia kila miradi ninayotembelea nimekuwa nikiwakuta waheshimiwa madiwani wanashiriki kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia imenipa faraja kwa sababu wananisaidia kujibu maswali kwa wananchi, kwa sababu wanaifahamu miradi hiyo ikitekeleza, na wao wanakuwa ni part and parcel ya utekelezaji wa miradi hii. Hongereni sana waheshimiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, utatuzi wa kero na changamoto za wananchi. Niendelee kuwapongeza kwa kazi nzuri mnayofanya ya kusikiliza na kutatua kero na changamoto za wananchi katika maeneo yenu na kuhakikisha halmashauri na wilaya yetu inakuwa salama, hasa katika kipindi hiki cha maandalizi ya uchaguzi wa serikali za mitaa 2024 na uchaguzi mkuu wa 2025. Aidha, nipende kusisitiza kuendelea kushirikiana na wataalamu wakiwemo maafisa ardhi, wanasheria, maafisa mifugo na kilimo kuhakikisha migogoro ya ardhi na migogoro ya wakulima na wafugaji inatatuliwa, ikiwa ni pamoja na kusaidia kuhakikisha wafugaji wavamizi wanaondolewa ndani ya halmashauri na wilaya yetu ya Bagamoyo. Lishe. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa dhati kabisa ya moyo wangu ninaomba kutoa pongezi kwa halmashauri yetu ya Chalinze kwa kuendelea kufanya vizuri kwenye upande wa lishe, hususan katika kipindi hiki cha robo ya kwanza 2023 2024 Julai mpaka Septemba, na kupata alama nzuri sana za kijani kwenye vigezo vyote vinavyopimwa. Hongereni sana.
Wakati wa kufunga kikao, mwenyekiti wa halmashauri ya Chalinze Mheshimiwa Hassan Mwenyikondo ameonyesha tuzo iliyotolewa katika kundi la halmashauri za wilaya iliyoshika nafasi ya kwanza katika usimamizi bora wa rasilimali watu waliopokea kutoka ofisi ya Rais, Menejimenti na Utumishi wa Umma na Utawala Bora.
Hii ni ngao ina vigezo 9 ambazo vinakwenda kwenye utawala bora, kuna uwajibikaji, kuna matumizi mazuri ya fedha, kuna vitu vingi wameshindanisha katika halmashauri zote nchini. Maanake sisi tumekuwa wa kwanza. Sasa hilo jambo ni zito sana, na ndio maana lazima tuwapongeze wataalamu, lakini tujipongeze na sisi, sababu leo hao wataalamu ukiona wanakwenda wanawasimamia ni waheshimiwa madiwani. Kwa hiyo mimi waheshimiwa madiwani nawapongeza sana.
Kutoka Bagamoyo mkoani Pwani, Risasi Mohamed, Bagamoyo TV.